Hi guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, Team Strong, leo nataka kuongea na nyinyi. I know some of you watasema niko na wivu, wengine watasema na wataki watu, wengine watasema napenda kuchunguza mambo ya watu, but I don't care. So guys, tusikizane hapa. Kuna mahali sisi Team Strong tunakoseanga sana. If you are working in Saudi Arabia, sikiza hii video, kuna mahali sisi ukosea sana. Umeishi Saudi kwa miaka 2 ama miaka 3. For all those years umekaa Saudi, hizo miaka zote umekaa Saudi, mamako ndo amekuwa akikuombea. Mamako halali. Imagine guys, some of our parents hawalalangi wakituombea, wengine wana fast wakituombea tukiwa hii Saudi. And then wewe una make mistake ya ukishamaliza contract urudi nyumbani, unafika airport una disappoint wazazi wako. Unatoka Saudi ukiwa mzima, maombi ya mamako imekuweka. Ukishafika Kenya airport una disappoint mamako na kuelekea airport. Unafika tu Kenya hivi, badala ufike nyumbani kwanza unaolekea airport. Wewe unaenda unachumbiwa, unaoleka, unaoleka, wiki mzima inaisha kama mamako hajui mahali uko. Then after one week unatufanyia video we mjinga ukituonyesha eti ndio unaenda nyumbani. Guys, let me tell you one thing guys. Time yenye uko Saudi, mamako halali akikuombea. Mamako anafunga akikuombea. In case of anything, ikiwa unarudi Kenya ukiwa kwa wheelchair, ile family mamako ndiye atakuchukua airport. Hakuna boyfriend atakukaribia hapo. In case ifanyike umekufia Saudi, hiyo mwili yako itachukuliwa na mamako airport. Mamako ni hata sikia uchungu yako. Hakuna boyfriend atakuja kuchukua hiyo maiti hapo. In fact, kwa hiyo mazishi yako hata boyfriend hata kanyanga. And then wewe umerudi Kenya ukiwa mzima, unafika airport unaoleka kwanza. Tujifunze kitu moja, Team Strong. Tujifunze kitu moja. If umetoka Gulf ukiwa mzima, guys, tafadhali, kuna kitu inasaidianga mtu sana inaitwa baraka za wazazi. Like washukuru Mungu kukuona. So jifunzeni kitu moja, ukifika Kenya, fika airport, chukua gari, enda direct kwa mamako kwanza. At least mamako aombe maombi ya kushukuru Mungu that uko Kenya ukiwa mzima. After hapo kufika kwa mamako, panga plans zako za kuenda kuoleka ama kuenda kwa wanaume. But hii ujinga yenye mnafanya kuenda kuolekea airport guys, I know hamujaambiwa na mtu mwingine, but mnafanya ujinga. Mtu umekaa Saudi, mamako amekuwa akikuombea, oh, uko aje mtoto wangu, sijui nini sijui nini. Mamako amekuwa akifast. Mamako hata amekuwa mtu wa kwenda kanisa mapema na kutoa sadaka kubwa juu yako. And then ukifika Kenya unaolekea airport. Do you guys think that mnakoseanga wazazi? Hmm? Huu unafika tu, badala ufike kwenu kwanza mamako akuone kwanza afurahie, unaenda kwa mwanaume unaweza unaoleka. Yes, I know wengi wetu mnatokanga, watu toka huku na manyege zao, but guys, if umecontrol hizo nyege zako for 2 years, ukirudi Kenya control hizo nyege zako for 2 or 3 days, ufike nyumbani kwanza uone mamako, uchukue baraka hapo kwanza kwa mamako, then enda ukaoleke. Mm-hmm. Unasikia mwingine watu wakisema, oh, alifika Kenya kukafanyika this and that, sababu haukufika kwenu kwanza, mamako akupee baraka za kukuona na ashukuru Mungu juu umerudi ukiwa mzima. Ulifika ukaenda mambo zako. Kuna udem aliniletea kesi yake guys, mimi si kuiongelea causes for me, niliona hiyo ni kitu amejiletea. This lady amekuwa akidate social media for I don't know for how many months, and then udem pesa yake ilikuwa cash, manake alibadilisha airport, alikuwa na around 50, 60K zikiwa cash. M-Pesa pin alikuwa ameshaambia hadi jamaa, si ni mpenzi, si wanaenda kuoana. So vile alifika airport, the guy picked the lady, wakaenda kwa hoteli. Jamaa alikuwa ashakomboa kirestaurant kikubwa ni aje. Hey. Dem akapelekwa kwa kirestaurant, kwa kinaitwa hoteli ama inaitangwa lodging ama ndio nini sijui, juu sijai kuwa huko. Akapelekwa tu kwa room walale, wakaekae huko eti before waende nyumbani. Guess what?
Dem alifika mchana, alikuliwa na jamaa hiyo mchana yote akakuliwa, usiku yote akakuliwa, but in the morning akiamka, in the morning mapema mapema, dem akiamka alijipata kwa room peke yake with no phone, with no money, no mabags, no shoes. Jamaa alibeba hadi taweli ya kuoga ya lodging, dem akabaki pale akilipishwa. Jamaa alimbeba everything. Alibeba simu, obvious aliniambia jamaa anajua pin. So alienda akatoa pesa. Alienda akatoa pesa. Akabebwa simu na akabebwa mabriefcase tatu hizi kubwa. Manake alikuwa na mabriefcase tatu hizi kubwa. Alikuwa amevaa hii kiatu ya sport. Si mnajua vile tunapenda kubuy hizi ma sport shoes eh? Alikuwa na kiatu. Sijui zinaitangwa aje. Hata mimi niko nazo ziko hapa. So alikuwa na hiyo kiatu zina huku Saudi zinauzwa 280 hapo. So Kenya ni kiatu iko na domob kama 10 15,000 hapo. Kiatu ilienda. Ilienda na jamaa akaongezea juu kubeba towel ya hiyo lodging. Sijui ni lodging ama ni ndema, akabaki hapo analipisha and ana pesa. Akanitafuta. Nashindwa mimi nitasema nini? Namuuliza, unajua huyu jamaa simjui Suzi, tulikuwa tuna date tu online na utafanya nini? Nilimwambia tutafuta kwa juu ilikuwa si, alikuwa aende nyumbani hakuenda. So nikamwambia tafuta maybe one of your friends huko Nairobi, manake alitafuta simu. Tafuta rafiki yako huko Nairobi uendelee kuishi kwake, urudi tena Gulf. Sijui, I don't know if alirudi tena ama kulienda aje, cause aliniambia ataenda training after like 3 days, ataenda tena training akuje tena Saudi. Na hapo hiyo round ya kwanza hakuwa anafanya kazi Saudi, alikuwa anafanya Dubai. But juu amenyang'anywa pesa hata ana kale ka commission anaweza jilipia Dubai, ikabidi akuje Saudi. Lakini alibakishiwa passport. Arudi tena Gulf atafute pesa aende akapee mwanaume mwingine. So guys, jifunzeni kitu moja. If you are there, you are here working in Gulf, in Saudi Arabia, ukirudi Kenya wacheni kuolekea airport. Ukirudi Kenya wacha kudisappoint wazazi wako kwa kuolekea airport. Kwanza fika kwa wazazi, wakupee baraka zao, wafurahie, washukuru Mungu that mtoto wao amerudi akiwa salama, mtoto wako mzima. At least ukishaona wazazi wako, enda usherati zako. Utakuwa na baraka zimekukava. Blood of Jesus. Neno blood of Jesus itakuwa imekufunika, damu ya Yesu utakuwa na baraka zimekufunika. So ukifika, go direct to your parents. Hii story ya kuolekea airport muache. In fact mnajaibishanga. Na ndio sababu some of you mkishaolekea airport you end up kukonda, mashida zinaanza kuingia, mashida shida nyingi. But mkikuja social media hamwezi tuambia. Hamwezi tuambia, mnatujifanyaga hapo, lakini tunajua maisha imewatandika. Jifunzeni guys kufikanga nyumbani, muombewa na wazazi, wazazi wenu washukuru Mungu kwa kuwaona, juu ndo wamewaweka huku na maombi. Na hata ukikufia Saudi, wa mzazi ni hata kuchukua airport. So guys, wacheni kudisappoint wazazi wenu. I know some of you mtaumika mkisema oh, unaingilia maisha ya watu, but nawaambia ukweli. Chukueni jukumu ya kufikanga kwa wazazi kwanza, mpewe baraka, alafu mnarudi kuoleka. But si kufika direct, hata hujaona mamako, hujaona mtoto wako, but already ushaolekea airport. Hiyo si poa guys. Thank you so much for watching.